Kiu ya uamsho ndani yako, Roho Mtakatifu anashuka bila hata kuitwa. Kwa sababu wakati wanafunzi wamekaa pale juu orofani, ninavyosoma Biblia vizuri, siku ya Pentekoste walikuwa hawaombi maombi ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapana, walikuwa hawafanyi hayo maombi. Biblia inasema walikaa kwa umoja, wakimega mkate, wakifanya ibada za mara kwa mara. Kwa kule kufanya ibada za mara kwa mara, kuomba mara kwa mara, Roho Mtakatifu mbinguni akashindwa kutulia, akashuka bila kuitwa. Ndio hicho natamani kiingie ndani ya moyo wako. Unavyokuwa na maisha ya maombi ya mara kwa mara, hautakuja ufunge masaa 24 unaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapana, kwa sababu swala la wewe kujazwa ni Mungu lazima afanye wajibu huo. Sio wajibu wangu kuomba kujazwa Roho Mtakatifu, ni wajibu wa Mungu kunijaza. Wajibu wangu mimi ni kukaa vizuri maisha matakatifu na kuwa na maombi ya mara kwa mara, kutengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kushuka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.